Mtu anayekaa naye anamuona matatizo. Sasa naanza kujiuliza kwamba hivi vipi siku ya kuzaliwa kwake nafsi yake ilikataliwa. Ameingia kabisa na kanisani, anaimba kabisa kwaya, anacheza kabisa step, lakini ghafla kumbe kuna roho katika asili yake imemkamata, na hiyo roho inamwambia usiende. Akitaka kuchanua inamwambia usiende, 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 maana historia imekataa. Kuna watu hapa mnashindwa kuendelea kwa sababu historia zenu, kizazi chenu, historia zilikataa. Kuna maroho yamekaa. Siku moja niliwafundisha nikasema, kama umezaliwa kwenye familia baba yako alioa wanawake zaidi ya mmoja, usifikiri utapona hapo. Uzinzi na kwa kwenda mbele, pambana na roho ya uzinzi, katae. Na leo narudia tena, ulizaliwa, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi. Babu yangu alioa wanawake wangapi? Wanne. Hao wanawake wanne ambao babu yangu ameweza kuoa walikaa muda wote, wanaendelea muda wote, wameishi pamoja, wakazaa watoto wao. Na kuambia watoto wao hawakubaki salama. Watoto wao kufanya nini? Hawakubaki salama. Wengine wameingia kanisani, wanacheza kabisa na step, wanacheza kabisa na step. Kumbe roho baba yao ni ya nini? Ya uzinzi. Mwingine ni mzee hata kanisa, anasema kwa bahati mbaya nimejikuta tulikuwa tunacheza tu step, akaligusa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu gani? Kuna mtu anafunguliwa?
Ndio.
Umeona hata sijaanza kuombea watu hapa. Kwani nimekemea pepo hapa? Sinafafanua. Asili ya kuzaliwa kwao ni wapi? Wametoka wapi? Wao ni wakina nani? Wanaishi wapi? Kuna tabia gani zilizopo kwao? Asili zao ni nini? Babu yao alitoka wapi? Bibi yake alitoka wapi? Wengine wanateseka. Wengine wanateseka kwa sababu asili zao hawajazishughulikia. Wameingia kabisa hata makanisani, wanajikuta wanashindwa kwenda kwa sababu ya asili zao hawajazishughulikia. Wameshindwa kuendelea kwa sababu asili zao hawajashughulikia. Nikawaona dada zangu waliokoka kabisa, wameingia kanisani, wamebatizwa. Kubatizwa sio shida, wamepewa kabisa meza ya Bwana, lakini wakaanguka kwenye uzinzi. Wakati namuuliza Mungu, Mungu ananiambia babu yako. Mwambie Mungu ni anasema babu yako. Mwambie kwa anasema babu yako. Babu yako. Hao wanateseka kwa sababu ya asili ya babu yako. Babu yako hakuridhika. Na cha ajabu, babu yangu alimrithi mke wa kaka yake. Tawaambia vitu vya ajabu sana. Alimrithi mke wa nani? Wa kakake. Kakake alienda machimboni huko akapotea. Wakasema sasa wewe ni kijana, tarithi. Si hata kwenye makabila wako watu wanaorithi
kabisa.
Usije ukakubali urithiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kushughulikia roho chafu ambazo zinarithi familia na ukoo. Roho chafu usipozishughulikia hizo utapata shida. Twende Maombolezo sura ya 5. Leo Bwana ameniagiza nianze kujenga msingi una semina hii ili watu watoke kwenye roho za ufatilizi mahali walipong'ang'aniwa. Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Soma.
Maombolezo sura ya E Bwana, kumbuka yaliyotupata,
Ehe. E Bwana, kumbuka yaliyotupata,
utazame na kuiona aibu yetu.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
na nyumba zetu kuwa mali za makafiri.
Na nyumba zetu kuwa mali za makafiri.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba na mama.
Mama zetu wamekuwa kama wajane.
Mama zetu wamekuwa kama wajane, sio wajane, wamekuwa kama wajane. Tumekuwa kama watu tuliofiwa na wazazi wetu, ila wazazi wao wapo. Muelewe sentensi, wazazi wao wapo, hawajafa, ila maisha wanaoyaishi, umasikini wanaopitia, changamoto wanazopitia ni kama watu wasiokuwa na wazazi, ni kama watu waliokuwa wajane, ni kama watu waliokuwa yatima. Maisha wanayoishi hayaendani. Baba zao wapo wanatembea, lakini wanafika wakati wakimuomba baba hata 1000, baba anakuambia hata leo sijapata kitu chochote. Maisha wanaoishi ni mabaya. Endelea kusoma.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Maji yao ambayo ni ya kwao wenyewe, ni yao hayo maji, ila wameyalipia. Ndio maana unakuta nchi ni ya kwetu, unakuta watu wana nchi nzuri, ila watu kutoka nje wanakuja kuwekeza, wanachimba madini, alafu madini yale yale wanawauzia watu wenye mali yao.